Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya siku ya leo tena Natumaini uzima unaendelea kuwa katika miili yetu, lakini mapungufu madogo madogo hayawezi kukosekana maadamu tupo katika ulimwengu wenye dhambi.
Njema.
Magonjwa, changamoto, vyote vipo kwa ajili ya mwanadamu baada ya dhambi. Kwa hiyo ni kuzidi kumwomba Mungu tu kwamba tuendelee kutengeneza maisha yetu na tuwe miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele. Natumaini wote katika somo ambalo limeweza kupita tumeweza kufaidi na kupata kitu ambacho kinaweza kutujenga. Uamuzi mzuri ni pale unapokuwa hai, ndipo unapoweza kubadilisha kesho yako, ya kwamba pale utakapokufa ni wapi utakapokuwa. Leo watu wamekuwa wakiwa katika misiba, wanaita watu waje waombee zile maiti, na wengine wanapokufa alafu wanashindwa mchungaji kuja au mtu yeyote ambaye ni mtu wa kidini kuomba, wanahisi kana kwamba yule mtu aliyekufa sasa atakuwa amepotea. Jibu ni kwamba waombe au wasiombe, hakuna kitu kitakachoweza kubadilishwa. Hebu nisomee kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 49 na ule mstari wa 7. Hakuna badiliko ambalo linaweza kutokea hata wangeomba kuanzia asubuhi hadi jioni, mwendo ni ule ule tu. Matendo yake ndiyo atakayoamua anapata uzima wa milele au kupotea. Soma kama umefika.
Katika Zaburi 49 fungu lake la 7 inasomeka hivi: Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Twende. Hakuna mtu awezaye kumkomboa nani?
Ndugu yake,
Kwa nini hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake?
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Kwa sababu gani?
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
Kwa hiyo wewe ambaye unadhani ya kwamba siku moja ukifa ataitwa shehe, ataitwa mchungaji, ataitwa fulani, sasa atakuja niombee, wacha sasa hivi nile bata. Wacha nikwambie ya kwamba hakuna mtu anayeweza kulipa fidia ya nafsi ya mtu mwingine, maana nafsi hiyo ina gharama. Nini ambacho unapaswa kufanya? Soma kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 10, alafu tuombe tuingie katika mada ya leo. Mhubiri 9 fungu la 10. Ujanja wote tulionao, ukitaka kujua mwanadamu ni mjanja, ukiwa unamuona kwenye harakati hivi, akiugua kitandani, pale ndipo utajua ya kwamba ujanja wote watu wanasema unakuwa mfukoni. Atatamani kupatanishwa na Mungu, lakini atakuwa ameshachelewa. Tunapokuwa hai, huwezi jua kwamba unaweza ukavuka barabara tu hapo afu maisha yako yakakomea hapo. Umetengenezaje? Soma kama umefika.
Katika Mhubiri 9:10 inasomeka, Lolote mkono wako
Twende. Lolote mkono wako
utakalolipata kulifanya,
utakalopata kulifanya,
lifanye kwa nguvu zako,
hebu lifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa
kwa kuwa hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, wala hekima, huko kuzimu uendako wewe.
hakuna kazi wala shauri, wala maarifa, wala hekima Kwa hiyo ukishindwa kutengeneza maisha unapokuwa sasa hivi uko hai hivi, ukashindwa kutengeneza mustakabali wa uzima, usizani ya kwamba pale utakapokufa kuna kitu utakachoweza kubadilisha. Hakuna. Ukishindwa kubadilisha ukiwa hai, hapo ndipo utakuwa umeharibu. Na Isaya anasemaje katika kitabu cha Isaya 38 na ule mstari wa 18? Unapokuwa hai hivi, watu wa Mungu, tunapaswa kuangalia kila siku iendayo kwa Mungu. Unajaribu kuangalia, je, ninakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu? Huwezi jua, maisha yetu ni mafupi. Wale waliokuwepo jana walijua na leo watakuwepo tena. Walikuwa ni mipango, wanasema ikifika 2040 nitakuwa nishanunua gari na kuanza kusomba mizigo, lakini si hayupo. Ni kwa sababu gani? Hatuwezi kujua yale yaliyo mbele yetu. Kwa tunachopaswa kufanya ni kuangalia nini kinachotupaswa kuhusiana na habari za umilele. Soma kama umefika.
Katika Isaya 38:18 Inasomeka hivi mwalimu, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Twende. Anasema, kwa kuwa mtu anapokufa huko kuzimu, anasema kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
mauti haiwezi kukuazimisha,
wale washukao shimoni,
wale wanaoshuka shimoni wanazikwa, wanafukiwa,
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Hawawezi kutarajia kweli kwamba siku moja watasikia wakiwa kule, sasa wafanye mabadiliko. Hakuna kitu kama hicho. Ukiharibu ukiwa huku, hata kule utaenda kusubiria tu. Teremka na andiko.
Anaendelea kusema, aliye hai, naam aliye hai, ndiye atakaye kusifu kama mimi leo.
Anasema aliye hai, naam aliye hai Kwa hiyo mimi na wewe Tunaoweza kumsifu Mungu. Mimi na wewe tulio hai ndio tunaoweza kubadilisha ni nini kitakachoweza kufanya tupate uzima wa milele. Tukisubiri tufe waje waombe, hiyo ni kitu ambayo haiwezi kukusaidia, na ni watu wanaliwazwa na wanalipia pesa. Watu wanalipa pesa ili waje waombewe. Tena unashangaa kuna kuwa na sadaka. Unajiuliza hiyo sadaka ya kazi gani? Na wakati mtu amekufa anatakiwa afukiwe na maisha mengine kwa wengine walio hai yaweze kuendelewa kuwa amepata fundisho ya kwamba mtu anapokufa anakuwa hajui lolote. Kwa hiyo ni ujumbe ambao nitamani niweze kuongezea kidogo katika ujumbe wa mwalimu aliyetoka, ili tuweze kutambua kama hatutafanya mabadiliko tukiwa hai hivi tunapumua, tusitegemee kwamba kuna wakati tunaweza kufanya mabadiliko. Mungu anatupenda, anatamani tuweze kuyajua hayo. Basi ninapohitaji kuingia katika ujumbe ulioko mbele yetu, natamani tuweze kuomba, na baada ya ombi tutaweza kuendelea. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda kila kuitwapo leo, unatutumia maonyo ili kwamba tuweze kufanya mabadiliko katika tabia zetu. Saidia maneno yako yanapokuwa yakisikika katika mioyo ya watoto wako yakaweze kuleta badiliko, na hatimaye siku moja wakawe miongoni mwa wale watakaopata uzima milele. Wote waliosikia ujumbe uliopita wajalie kufanya matengenezo sasa katika maisha yao, waweze kutafuta ni mahali gani wanapoweza kuwa baada ya wao kuwa wamekufa. Je, mwanao atakapokuja atakuwa katika uzima au atakuwa katika aibu na kudharauliwa? Asante kwa sababu watu wako wanasikia na watakwenda kufanya matengenezo na maamuzi mema katika maisha yao. Napokwenda kusimama kwa ajili ya ujumbe, nipe ujasiri kuyasema yote uliyokusudia, na wale watakaosikia wakazidi kubarikiwa. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nami. Nimeomba kwa imani kupitia jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi kwa sababu tumekuwa ni wenye kuomba, natamani tuweze kuendelea. Wale ambao tuliweza kuwepo kwa jana, niliweza kutoa utangulizi kwa ufupi, lakini leo nataka tuweze kupiga hatua. Katika Biblia kuna makundi matatu, kama si matatu manne. Katika Biblia kuna unabii, kuna kitu kinaitwa unabii katika Biblia. Lakini katika Biblia kuna mafundisho yanayomhusu Mkristo aishi katika namna gani, yanayomhusu Mkristo anapaswa kula namna gani, yanayomhusu Mkristo anapaswa kuvaa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika Biblia kuna unabii ambao unabii upo kwa ajili ya kutuonesha mambo yanayokuja, upo kwa ajili ya kutuonesha mambo yaliyopita, upo kwa ajili ya kutuonesha mambo yanayotimia. Kwa hiyo ukishindwa kutambua mambo kama hayo, hutaweza kujua wakati unaoishi na nini kinakupaswa ufanye katika wakati huo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ameamua kutupatia unabii, ameamua kutufunulia mambo yatakayokuwepo, ameamua kutufunulia mambo yanayoendelea kuwepo, na ameamua kutujulisha mambo yaliyokuwepo. Hiyo yote ni kazi ya Mungu ili mimi na wewe tuendelee kuwa na tumaini. Somee katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 19. Unabii ni nini? Unabii unafasiriwaje? Unabii uliletwaje? Soma kama umefika.
Katika Petro ya kwanza 19 wa pili inasomeka hivi katika waraka wa kwanza wa pili 1:19, nasi tuna lile neno la unabii
Waraka wa pili wa Petro 1:19. Waraka wa pili. Barikiwa. Sikiliza, nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi,
Hilo neno ni imara zaidi.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
Hili neno la unabii, watu wa Mungu, tukiliangalia, mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tutakuwa tunafanya vyema.
mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili
Ehe. Ehe. Sikiliza, tukijua neno hili kwanza ya kwamba
kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulifahamu kwanza kabla ya kutambua unabii. Hakuna unabii katika maandiko,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
yaani hakuna unabii katika maandiko ambao mtu anaweza Kutafasiri kama anavyopenda, yaani aseme unajua hapa Mungu alionyesha hivi ni hivi, Mungu alionyesha hivi itakuwa ni hivi. Anakataza. Hakuna unabii katika maandiko unaopaswa kutafasiriwa kama anavyopenda mtu fulani tu, bali
Anasema bali manabii, maana manabii
ehe, ehe, eh,
anasema hawakuleta, anasema 20, anasema hivi, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote
rudia fungu la 20. Anasemaje? Mkijua neno hili kwanza, hakuna unabii. Ehe, sawa. Unabii haukuletwa popote
kwa mapenzi ya mwanadamu,
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
waki. Kwa hiyo hakuna unabii katika maandiko ambayo mtu anapaswa autafasiri kama anavyofikiria katika akili yake, kwamba unaona hii picha hii sanamu sasa hii sanamu ni hivi, unaona hao wanyama hao wanyama ni hivi, unaona. Hapana, tutambue ya kwamba unabii uliletwa na Mungu kwa watumishi wake kupitia Roho Mtakatifu, na Mungu hawezi kutupatia unabii ashindwe kutupatia maana. Kwa maana anasema ya kwamba katika kufasiri lazima tukubali kutumia Biblia yenyewe peke yake ndiyo itakayoweza kutupatia fasiri, maana hakuna mtu anayeruhusiwa kutumia akili zake na kuweka fasiri. Kwa tujue unabii haufasiriwi kama anavyopenda mtu fulani, na tumeona unabii ni taa ambayo watu wakiangalia mahali penye giza, si giza la usiku, lakini ni giza gani? Isaya 61 anza mstari wa kwanza.
Katika Isaya 61 aya yake ya kwanza
Hilo giza ni lipi ambalo tunapaswa kutumia unabii kuliangalia ili tuweze kuvuka mpaka kutakapopambazuka?
inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Anasemaje? Hebu soma 60.
Aya katika 60 anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Anasema ehe, twende. Ehe,
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
sikia, anasema ondoka uangaze, kwa maana
kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
ehe, ehe,
Maana tazama, giza litaifunika dunia
maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila.
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Siyo giza la watu kutoka nje wanaona ni giza. Hapana, giza linalozungumziwa ni giza la mafundisho, giza la kutokumjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupatia unabii kama taa ambayo tukiitumia mahali penye giza tutafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Tuliona nyota ya asubuhi inamwakilisha Yesu Kristo, kwamba wale watakaojifunza unabii hawatakuwa gizani kutambua ujio wa Yesu Kristo. Soma kitabu cha Ufunuo 22 na ule mstari wa 16. Ufunuo 22 na ule mstari wa 16. Wale watakaopuuza kujifunza unabii, siku ile ya kuja kwa Kristo mara ya pili itawakuta kama mwizi, itawakuta wakiwa gizani. Soma kama umefika.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Anasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Anasema Yesu, mimi ndimi shina na mzao wa Daudi,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa. Kwa hiyo unabii ni taa inayowaangazia watu mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka wapi? Na tumeona nyota ya asubuhi ni nani?
Mioyoni. Yesu Kristo Bwana wetu ya asubuhi.
Anatutambulisha yeye ndiye nyota ya nini? Ya asubuhi. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3. Kwa hiyo wale watakaoshindwa kuzingatia unabii, na jana tuliona katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 7, tulipewa unabii ya kwamba siku za mwisho taifa litaondoka kupigana na taifa, na tukawa tunaulizana, je, leo taifa halijaondoka kupigana na taifa lingine? Ufalme haujaondoka kupigana ufalme mwingine? Akasema kutakuwa na matetemeko ya nchi na njaa mahali mahali. Kwani leo hatusikii? Lakini kwa sababu watu hatutambui unabii, tunayaona hayo, tunasema ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Najua nchi inabadilika, ndio maana unaona hivi. Hapana, unabii unatimia, Kristo lazima arejee. Soma andiko lilokupa.
Katika Wathesalonike ya kwanza 5:3 inasomeka, wakati wasemapo kuna amani
Twende. Wakati wasemapo kuna amani, twende.
na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile Tungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika wataokolewa.
Ehe. Ndiyo. Teremka na andiko.
Fungu la 4, bali ninyi ndugu
Ehe. Sikiliza, wale wanaojifunza unabii, maana tumeambiwa ni taa itakayowaongoza watu mpaka kutakapopambazuka. Anasema bali ninyi ndugu, kwa sababu
hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
ehe, ehe, ehe. Kwa hiyo ukijua unabii utakuwa mwana wa nuru, mwana wa mchana, si mwana wa usiku wala wa giza.
Wa giza,
Na ile siku ya kuja haitakukuta giza. Kwa hiyo lazima tufunue unabii watu waelewe, na wale ambao wanakuwa hawana matumaini wanahisi kana kwamba hapa duniani watakuwepo tu kama watapewa nafasi ya kuendelea, wajue ya kwamba mwisho wa siku Kristo atakuja na unabii lazima utimie.
gizani.
Nabii lazima utimie, kwa sababu kila kinachozungumziwa katika unabii kinatukia na tunakiona kwa macho yetu. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 24 anza mstari wa 3. Mathayo 24 na lile fungu la 3. Niwakumbushe dalili kidogo watu wa Mungu, alafu niwaulize, hawazioni leo zikitimia na ziliandikwa kwamba wakati wa mwisho zitatimia? Soma kama umefika.
Katika Mathayo 24 fungu lake la 3 imeandikwa kusema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, Yesu huyo,
wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema,
wanafunzi walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Yesu akajibu akamwambia. Kwa hiyo uongo katika kipindi cha mwisho utakuwa ni mwingi kuliko ukweli. Msomee mstari wa 7.
Fungu lake la 7 linasomeka hivi.
Anatupa dalili za mwisho wa dunia kuja kwake. Anasemaje?
Katika fungu lake la 7 la 24 Mathayo inasema, kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa
Aha. Kwa maana taifa litaondoka kupigana, taifa litaondoka kupigana.
na taifa kupigana taifa kabisa kabisa, na ufalme kupigana ufalme,
Sasa tunayashuhudia hayo. Teremka na andiko. Ufalme kupigana na ufalme.
na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali.
mahali.
Huo ni utabiri utabiriwa, dalili za kuonyesha Kristo yupo karibu kufanyaje?
Turudi mara ya pili, tunaziona wote kabisa.
Kwani hatuzioni? Lakini kwa nini watu hawana matengenezo katika tabia zao? Uovu unazidi kuendelea, ni kwa sababu watu hawajifunzi unabii na watambui ya kwamba dalili zinatimia. Lazima wakutwe kama wezi, lazima siku iwakute kama mwizi. Lakini wale watakaofuatilia, natumaini ya kwamba itakuwa ni uzembe. Unajua kuna watu watakaopotea watasema ya kwamba ni kweli tulijua, lakini tulipuuza. Tulipuuza. Sasa ni bora uje useme ulijua ulipuuza, ili hukumu ya Mungu iwe ni ya haki. Usije ukasema unajua mimi sikusikia. Usikie ujue alafu upuuze. Sasa leo nataka tujifunze katika kitabu cha Danieli, maana Yesu alipokuwa katika ulimwengu alituambia ya kwamba lazima tusome kitabu cha Danieli kutambua dalili. Mathayo 24 mstari wa 15.
Katika Mathayo 24:15 inasema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
24:15 kitabu cha Mathayo. Twende. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye asomaye.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, na afahamu, afahamu.
Kwa hiyo wale wasiosoma kitabu cha Danieli hawataweza kutambua ujio wa Kristo mara ya ngapi?
Ya pili
Wataendelea kubaki katika giza. Lazima tusome kitabu cha Danieli tuone Mungu anahitaji tutambue nini, au Mungu amefunua nini katika kitabu cha Danieli.
kabisa,
Tusome kitabu cha Danieli 1 anza mstari wa kwanza.
Katika Danieli 1,
Tunaangalia unabii wa siku za mwisho ambao Mungu anatamani ulimwengu waweze kujua wamefika wapi katika historia ya dunia. Soma kama umefika.
katika kitabu cha Danieli sura yake ya kwanza fungu lake la kwanza, nisome kama ilivyoandikwa Danieli 1:1.
Anasemaje? Barikiwa.
Anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Twende. Tunakumbushwa katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Nebukadneza mfalme wa Babeli
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
alikwenda Yerusalemu Akauhusuru.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Ehe. Ehe. Eh. Sawa. Endelea tu.
Anasema akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Eh. Ehe.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso.
Kwamba Ehe. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Subiri. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme nani? Yehoyakimu. Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda akawausuru Yerusalemu, yaani akawateka na kuwachukua mateka mpaka Babeli, lakini tunaambiwa alichukua mpaka vyombo vilivyokuwa vinatumika katika huduma ya hekalu. Lakini si hapo tu, akachukua mpaka vijana wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, wenye maarifa, akataka waletwe Babeli wafundishwe elimu ya Kikaldayo, wafundishwe elimu ya Babeli. Na tunapewa habari katika hao vijana waliochukuliwa. Someni mstari wa 5, Danieli 1:5.
Fungu lake hata huo inasomeka hivi.
Anasemaje?
Danieli 1:5 inasema, huyo mfalme akawaagiza, akasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ndiyo. Sawa.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ehe. Sawa. Asante. Kwa hiyo wale vijana ambao mfalme aliwachukua akaagiza waletewe posho, yaani wapewe chakula ambacho mfalme aliona ni vyema wakitumie, na muda wa miaka 3 wakasimama mbele zake. Na hao vijana, teremka na andiko.
Endelea kusema, basi katika hao
Ehe. Basi katika hao waliokuwa wamechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu,
walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
ehe, kulikuwa na Danieli, sikia vizuri, kulikuwa na Hanania, kulikuwa na Mishaeli, kulikuwa na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Ehe. Kwa hiyo hao Danieli, Mishaeli, Hanania na Azaria tunaambiwa kwamba mkuu wa matowashi akawapatia majina.
Alimwita Danieli Belteshaza,
Nani? Kumbuka Danieli maana yake ni Mungu ni hakimu. Sasa Danieli anapelekwa katika ufalme wa Babeli wanaoabudu miungu. Kwa hiyo hawakuweza kukubali jina libaki Danieli likimaanisha Mungu ni hakimu, ikabidi abadilishiwe jina, akapewa jina la miungu ya Babeli. Alipewa jina gani?
Belteshaza, Shaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Akapewa jina Belti, alafu na Hanania, alafu ehe, alafu ehe, ehe. Asante, komea hapo. Kwa hiyo tunaona majina yanabadilishwa, lakini Mungu anatamani tujifunze nini? Sasa nataka tusome kitabu cha Danieli 2. Kuna ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliweza kuiota, na hiyo ndoto tutaona Mungu kwa nini alikusudia tuweze kujifunza, na kupitia ndoto hiyo tutatambua ukweli mwingi ambao Mungu anatamani tuweze kufahamu, tutambue tupo katika kipindi gani katika historia ya dunia. Nisome kitabu cha Danieli 2, anza mstari wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Sasa tunaambiwa mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto,
tunapewa habari mfalme Nebukadneza aliota nini?
ndoto, na roho yake ikafadhaika,
Aliota ndoto na roho yake ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha, ukamwacha.
usingizi wake. Kwa hiyo ndoto tunayokwenda kujifunza ni ndoto aliyoota mfalme.
Nebukadneza.
Hatujifunzi ndoto ya mfalme Nebukadneza tu kwa sababu aliota, lakini ni kwa sababu gani? Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Hatujifunzi ndoto ya Nebukadneza kwa sababu aliota tunajifunza. Hapana, kuna kitu ambacho Mungu alimfunulia Nebukadneza katika ndoto anachohitaji mimi na wewe tukijue. Huo ndio unabii. Soma kama umefika.
Katika Ayubu 33:14 inasomeka hivi: Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Anasemaje? Twende. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili,
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali,
hajapokuwa mtu hajali.
hajali.
Ehe, anasemaje?
Na anasema hata ndoto katika maono ya usiku.
Hebu soma vizuri.
Rudia, anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali
Rudia. Anasemaje? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, hata kama mtu atakuwa hajali katika ndoto.
katika ndoto katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na huyatia muhuri mafundisho yao.
Ehe, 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 ehe. Asante. Kwa hiyo kumbe Mungu anazungumza na watu katika ndoto, anazungumza na watu katika maono. Usiku wanaposinzia, Mungu anawatumia ndoto ambazo ndoto wanaweza kujifunza, si ndoto ambazo leo watu wanahangaika nazo. Mtu anakwambia nimeota nakimbia, sasa anataka ajue. Mtu anakwambia niliota na kula wali, anataka ajue maana yake. Hizo ndoto zingine ni kwa sababu ya kushiba na shughuli nyingi. Soma kitabu cha Mhubiri 3:5. Si kwamba ni ndoto ambayo Mungu anakufunulia. Ulifanya kazi nyingi ukalala ukachoka, sasa unaanza kuota. Wengine wanaota wanafanya mapenzi, anataka afasiriwe maana yake ni nini. Usihangaike na vitu vitu. Soma kama umefika.
3:5 Mhubiri inasomeka hivi: wakati wa kutupa.
Anasemaje? Soma 5:3.
5:3 imeandikwa kusema, anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Anasemaje? Ehe. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi. Kwa hiyo ndoto zimegawanyika katika makundi mangapi?
Mawili.
Kuna ndoto ambazo Mungu anawafunulia watu waweze kutambua, na kuna ndoto ambazo watu wanafanya shughuli nyingi, wanachoka, wanaota. Wengine kwa sababu ya kusema maneno mengi mpaka anapokwenda kulala anaota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndoto tunayojifunza hii ambayo mfalme Nebukadneza aliota, si kwa sababu alifanya shughuli nyingi akachoka. Hapana, ni kwa sababu Mungu alitaka kutufunulia mambo ya siku za mwisho. Danieli 2 na ule mstari wa 28. Ndoto ya mfalme Nebukadneza ni siri ambayo Mungu alihitaji ya kufunulia wewe na mimi tuweze kutambua mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Soma kama umefika.
Danieli na 2:28.
2:28 anasemaje?
Lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye.
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
Kwa hiyo ndoto ambayo tunakwenda kuiangalia ni Mungu aliyemjulisha mfalme Ehe.
Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho,
Kwa hiyo Nebukadneza alifunuliwa mambo yatakayokuwepo siku, si kwamba Nebukadneza alifanya shughuli akachoka akaota, ila ni kwa sababu Mungu anahitaji kunifunulia mimi na wewe mambo yatakayokuwepo siku Kwa hiyo ili tujue mambo yatakayokuwepo siku za mwisho, lazima tuchunguze kwa utaratibu ndoto hii ya mfalme Nebukadneza, maana inatuhusu sisi tunaoishi wakati wa mwisho.
siku za mwisho. Hapana, za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, wa mwisho.
Inatuhusu sisi tunaoishi wakati Sasa rudi katika kitabu cha Danieli 2,
Shafika mwalimu.
anza mstari wa kwanza.
Katika Danieli 2 fungu lake la kwanza inasomeka: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Anasema ehe, sawa, ehe, sawa,
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
ehe, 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 ndio, ehe,
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
sawa,
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake.
ehe, ehe, sawa.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, mfalme, uishi milele.
Wakasemaje? Ehe, sawa,
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
ehe, nasi tutasubiri. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza alipoota ndoto akawaita wachawi. Hiyo leo watu wanafanya, akiota ndoto anakimbilia huko. Akawaita waganga, akawaita wasihiri, akawaita Wakaldayo, akawaita wanajimu, waje wamuelezee ile ndoto aliyoiota. Yaani wewe umeota kitu ukisahau, unakwenda kwa mganga ili akuambie ulichokiota. Ndio utaratibu uliokuwepo tangu zamani, si kwamba hilo ni jambo jipya, tangu zamani. Lakini matokeo yake hawakuweza kumweleza ndoto. Kwa sababu gani? Kazi ya kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, si kazi ya waganga wala wachawi. Sasa ndoto aliyoota mfalme Nebukadneza ilikuwa ni ndoto ipi ambayo tunapaswa tuijue? Kitabu cha Danieli 2, nisomee mstari wa 26.
26 katika Danieli 2 inasomeka hivi: Mfalme akajibu akamwambia Danieli, yeye anasema aliyekuwa akiitwa Belteshaza, Je, waweza kunijulisha ile ndoto?
Anasemaje? Mfalme akajibu akamwambia, ehe, sawa. Je, baada ya kuitwa waganga na wachawi na wasihiri wakashindwa, ndipo mfalme akakumbuka ya kwamba kuna vijana aliyowatoa katika Yerusalemu, katika Yuda, akawaita waje wamwelezee ndoto. Danieli na wenzake walienda kumwomba Mungu. Ukisoma hiyo sura na matokeo yake wakafunuliwa. Mfalme Nebukadneza anamuuliza kwamba je, wewe waweza kunionyesha ile ndoto na tafasiri yake?
Anasema Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme wenye hekima hawawezi
Akasemaje? Akasemaje? Ehe. Sawa. Wenye hekima wawezi.
kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
Ehe. Sawa. Ehe. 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 Hey. Kwa hiyo kuna Mungu mbinguni afunuaye nini?
siri,
Kuna Mungu mbinguni afunuaye nini? Kwa hiyo watu wakiwa na siri zao wanapaswa kumuuliza nani?
siri. Mwenyezi Mungu.
Wasikimbilie kwa waganga na wachawi, hakuna kitu huko. Ehe.
Anaendelea kusema, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Anasemaje? Ehe. Mambo, teremka na andiko.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako. Ehe. Sasa anaanza kumweleza baada ya Mungu kumfunulia. Kumbuka ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22 na ule mstari wa 14 inasema siri ya Bwana iko kwao wamcha. Kwa hiyo ukitaka kupata siri ya Mungu inapatikana kwa wale wanaomcha nani?
Wamchao
Kwa hiyo Danieli akamwambia sasa, ndoto za kichwa chako ni hizi.
Mungu.
Ehe.
Anasema, wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako
Anasema wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako.
ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa
Ehe. Eh. Subiri, Mfalme Nebukadneza baada ya kuwashinda Waisraeli, najua Waisraeli walikuwa wanajulikana kama taifa la nani?
la Mungu
Baada ya kuwashinda akaona kama nimeweza kuwashinda mpaka watu wa Mungu, je, ni ufalme upi utakaoweza kunishinda mimi uje unitawale? Sasa akahisi ya kwamba yeye atatawala milele, ufalme wake watakuwa wakiachiana uzao na uzao na uzao, lakini Mungu akamfunulia siri akitaka kumwonyesha kwamba ufalme wake hautadumu milele.
na milele na milele.
Teremka sasa,
Endelea kusema fungu la 30, lakini mimi
anasemaje? Lakini mimi,
sikufunuliwa siri kwa hekima iliyo hiyo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri.
ehe, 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 sawa, eh, endelea tu, ehe,
Anasema, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako, wewe mfalme
sawa. Sikiliza kwa makini kama ulikuwa hujasikiliza. Wewe e mfalme, uliona na tazama, anaambiwa aliona na tazama sanamu kubwa, alafu hiyo sanamu
uliona na tazama sanamu kubwa sana sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
sawa, ehe, twende, sawa.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi
Sanamu hii, kichwa cha hiyo sanamu, sikiliza, anaambiwa kichwa cha sanamu hii kilikuwa ni cha dhahabu, alafu kifua chake na mikono yake ilikuwa ya fedha, alafu tumbo lake na viuno vyake, alafu
safi, na kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma nusu ya udongo.
alafu ehe, na nusu, alafu
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, na jiwe hilo likaipiga sanamu, miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likavunjika vipande vipande.
bila lika ehe, ehe, iliyo ehe, sawa. Asante. Kwa hiyo ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza, kumbuka tumeambiwa ni ndoto inayohusiana na habari ya siku ambazo siku za mwisho zinanihusu mimi Kwa hiyo ndoto hii tunapaswa kujifunza, tutambue kwa nini Mungu aliruhusu, kuna mambo gani alihitaji kutufundisha, na tumeona unabii ni taa inayotuangazia mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni Sasa tunaangalia, ameota kichwa kilikuwa ni cha nini?
Za mwisho na wewe mwetu.
Cha dhahabu. Mikono na kifua ilikuwa ni ya fedha, tumbo na viuno ilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma, nyayo za miguu nusu chuma na nusu udongo. Kisha akatazama jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, likaja likaipiga sanamu. Kwa nini jiwe haliji kupiga kichwa?
Kwa nini jiwe alikaja kupiga kifua? Kwa nini jiwe alikuja kupiga viuno na tumbo? Kwa nini jiwe alipiga miguu? Jiwe linakuja kupiga unyayo? Lazima tujue Mungu alitamani tuelewe nini kuhusiana na habari ambazo anakwenda kutufunulia. Nini maana ya hili jiwe? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 4 na ule mstari wa 11. 4:11 Matendo ya Mitume.
Katika Matendo ya Mitume 4:11.
Kumbuka Nebukadneza alikuwa akifikiria kwamba ufalme wake utaendelea kudumu milele lakini Mungu akamuonesha kwamba hapana, ufalme wako hauwezi kudumu milele na milele.
na milele,
Kuna jiwe ambalo jiwe hili litakuja kupiga mwisho. Maana yake kichwa, kifua, viuno, miguu, nusu chuma na nusu dogo, nyayo. Jiwe linakuja kupiga katika nyayo. Hili jiwe linawakilisha nini? Soma kama umefika.
Katika Matendo ya Mitume sura yake 4 fungu lake la 10.
Yes.
Jueni ninyi nyote, Nasema Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa.
11. Twende. Hebu anzia 10 kae vizuri.
Nasema jueni ninyi nyote.
Anasema Sikiliza, tunaangalia jiwe, baadaye tuje tuangalie hiki kichwa kilikuwa na maana gani? Maana ni unabii. Anasema jueni ninyi nyote
na watu wote wa Israeli
na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo, mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Kwa jina hilo Alafu yeye ndiye
yeye ndiye jiwe, jiwe lile lililodharauliwa.
Soma vizuri.
Anasema yeye ndiye lile jiwe,
Yeye ndiye jiwe lile, au yeye ndiye jiwe lile, au ndiye yeye lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia jiwe katika unabii, tutaeleza vizuri jiwe linamwakilisha Kristo. Ndio maana tukasema unabii unatuonesha dalili ya ujio wa Kristo, au unabii ni taa inayotufunulia mpaka Kristo atakapokuja. Kwa hiyo jiwe, kwa nini nakuja kupiga nyayo? Tutakuja kuona na jiwe ni Kristo. Sasa tuangalie hiki kichwa kilikuwa kinawakilisha nini? Tuangalie hii mikono ilikuwa inawakilisha nini? Tuangalie hii tumbo na viuno vilikuwa vikiwakilisha nini? Alafu tuangalie miguu ya chuma ilikuwa inawakilisha nini? Tuangalie nyayo ilikuwa ikiwakilisha nini? Rudi sasa katika kitabu cha Danieli, kwa mstari wa 30 na ngapi?
34.
Soma sasa.
Nisome katika Danieli 2:34.
Angalia ukakichomeke chaji kile kidude cha maiki. Ehe, teremka na andiko.
Inasema katika Danieli sura yake ya pili fungu lake la 35 nisome.
Anasema Sikiliza, rudia 34.
ndipo kile chuma. 34 nasoma.
Anasema
nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, na jiwe hilo sema, na jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake, likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
ndio sawa, Sawa.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali.
Chuma na ule udongo ile shaba ile fedha na ile dhahabu Asante.
Upepo ukavipeperusha ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Upepo Sawa.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa
Lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, Hili jiwe linapoipiga sanamu katika nyayo litakuja kuwa mlima litakuja lijaze dunia dunia Sasa tuangalie kichwa kilikuwa kinawakilisha nini, na tumeona hakuna unabii katika maandiko unaofasiriwa kama apendavyo mtu.
ukaijaza dunia yote. mkubwa, yote, yote. Mtu.
Kwa hiyo sitaweza kusema hiki kichwa kina maana hii, lazima tuulize Biblia ndiyo tuambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa rudi katika kitabu cha Danieli 2.
Shafika mwalimu.
Nisomee mstari, anzia mstari wa 30 ngapi? Anzia mstari wa 38.
38 itasoma kama ilivyoandikwa.
Anasema
Anasema na kila mahali,
Endelea tu.
Anasema na kila mahali na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Sawa, ndio Kumbuka Danieli anamueleza mfalme Nebukadneza ndoto aliyofanyaje, na anamueleza tafasiri ya ile ndoto aliyokuwa amefanyaje.
Aliyokuwa ameiota, Aliyokuwa ameiota.
Sasa Nebukadneza anasikiliza, endelea.
Anasema wewe u kichwa kile cha dhahabu,
Anasemaje? Kwa hiyo kumbe mfalme Nebukadneza akiwakilisha utawala wa Babeli katika sanamu ile aliyoiona, yeye alikuwa anawakilishwa na kichwa cha nini?
Cha dhahabu, Kichwa cha dhahabu.
Alikuwa anawakilishwa na kichwa cha nini? Kwa hiyo tunapoangalia kichwa cha dhahabu hiki kilikuwa kinawakilisha utawala wa wapi?
Wa Babeli,
Utawala wa Babeli chini ya mfalme Nebukadneza.
Nebukadneza.
Alafu endelea, mstari mwingine anasema
Fungu la 39. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine, mwingine, mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme, utainuka ufalme, alafu Ndiyo. Alafu
Ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Subiri. Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia sanamu ya mfalme Nebukadneza, kumbe Mungu alitamani kutufunulia utawala za ulimwengu zitakazotawala ulimwengu mpaka Kristo atakapofanyaje?
Atakaporudi, Atakaporudi.
Mpaka Kristo atakapofanyaje? Ambayo Kristo anafananishwa na alafu mfalme Nebukadneza tumeambiwa alikuwa anafananishwa na kichwa cha dhahabu, na tukaambiwa baada ya ufalme wake utainuka ufalme, utainuka ufalme, utainuka ufalme mwingine.
Jiwe, dhahabu, mwingine, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Babeli ambayo ilikuwa inawakilishwa na mfalme Nebukadneza ndiyo iliyokuwa ni utawala wa kwanza baada ya kuwashinda watu wa Mungu.
Amina.
Mfalme Nebukadneza chini ya Babeli walianza kutawala ulimwengu kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Sikiliza vizuri, kuna kitu utaelewa watu wa Mungu. Babeli kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 ndipo Babeli ilipoweza kuanguka, na baada ya Babeli walifuatia Wamedi na Wajemi ambao ni Wairani wa leo, Medo-Persia. Wamedi na Wajemi ndio waliokuja wakafuatia. Kwa hiyo Babeli, tujifunze hapa Babeli kwanza, alafu kesho tutaendelea kuangalia Wamedi na Wajemi. Alafu tutakuja tuangalie waliofuata walikuwa ni Wayunani, Wagiriki. Tutakuja kuona baada ya hapo walifuata Rumi, Roman Empire, Rumi ya kipagani, na tutakuja kuona baada ya hapo Rumi ilipogawanyika nini ambacho kiliweza kutokea. Sasa tumeambiwa Babeli inawakilishwa na kichwa
Cha dhahabu, Cha dhahabu.
inawakilishwa na kichwa cha nini? Kinawakilishwa na kichwa cha dhahabu, na kichwa cha dhahabu. Ni kweli Babeli walikuwa wanawakilishwa na kichwa cha dhahabu? Nasoma kitabu cha Isaya, Isaya 13 mstari wa 17 hadi 19.
Katika Isaya 13:17 Nasomeka hivi katika Isaya 13:17.
Hadi 19.
Inasema hivi, tazama, anasema, tazama nitawaamsha,
Anasema tazama, tazama nitawaamusha Kwa hiyo tumeambiwa baada ya Babeli wanafuata Wamedi.
Wamedi juu yao, Wamedi na Wajemi,
Anasema tazama nitawaamusha Wamedi juu yao ambao
ambao hawaoni
kuwa
fedha kuwa kitu,
maana kifua na mikono kilikuwa kinawakilisha fedha ambayo ni inawakilisha Wamedi Anasema wao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawaifurahii nini?
fedha na Wajemi, wala hawafurahii dhahabu, Dhahabu.
Maana tumeona dhahabu ni inawakilisha utawala wa Babeli chini ya mfalme Nebukadneza na Belshaza waliofuatia.
Wa Babeli
Tutakuja kuona iliangukaje. Teremka na andiko.
Endelea kusema, na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatawahurumia mazao ya tumbo.
Anasemaje? Sawa.
Jicho lao haitawahurumia watoto.
Sawa.
Na Babeli huo utukufu wa falme, utukufu wa ufalme,
Na Babeli huo utukufu wa ufalme,
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora.
Subiri. Kwa hiyo kumbe Babeli iliyokuwa ikiwakilishwa na dhahabu, tunakuja kuambia Wamedi na Wajemi wanaowakilishwa na fedha, tunaambiwa hawataifurahia dhahabu, na utukufu wa Babeli na kiburi chake utakuwa kama Sodoma Sasa mfalme Nebukadneza baada ya kuambiwa yeye anawakilishwa na kichwa cha dhahabu, alafu akaambiwa baada yake kutakuwa na ufalme mwingine unaowakilisha Fedha, na baadaye kutakuwa na ufalme mwingine unaowakilisha shaba, na baadaye kutakuwa na ufalme mwingine unaowakilisha chuma, na baadaye kutakuwa na miguu, nyayo za miguu, na kutakuwa na jiwe litakalokuja kuipiga sanamu.
na Gomora.
Mfalme Nebukadneza kwa kiburi akapingana na agizo la Mungu. Alifanya nini? Kitabu cha Danieli 3 anza mstari wa kwanza. Mfalme Nebukadneza aliona ya kwamba swala la kuambia kwamba ufalme wake hautaendelea, ufalme wake unaishia katika kichwa. Nebukadneza akapingana na Mungu, akatoa agizo. Agizo gani? Danieli 3 anza mstari wa kwanza.
Danieli 3 fungu lake la kwanza linasomeka hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ya dhahabu
Anasemaje? Nebukadneza mfalme akafanya sanamu, na kati Mungu alimwambia yeye anawakishwa na kichwa, alafu kifua ilikuwa ni ya fedha, tumbo na viuno vilikuwa ni vya shaba.
cha dhahabu,
Sasa yeye akafanya sanamu yote kuwa ni ya nini?
Ya dhahabu.
Akimaanisha ya kwamba kile ambacho Mungu alikisema ya kwamba ufalme wake utaisha, utafuatia ufalme mwingine, Mungu alisema uo Sasa yeye akasema itengenezwe sanamu yote iwe ya dhahabu, kumaanisha ya kwamba ufalme wake hautapita.
Uongo.
Ni kweli? Teremka na andiko.
Endelea kusema.
Unasemaje?
Na ufalme wake, nasema mfalme anasema hivi, nitarudia.
Ehe. Ehe.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Sawa.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ehe. Ehe. Sawa.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na watu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa uzinduzi wa ile sanamu
Eh. Ehe. Maamiri, manaibu, maliwali na makadhi, watunza hazina, mawaziri, mawakili na watu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa uzinduzi wa ile sanamu Ehe.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Kwa hiyo mfalme Nebukadneza baada ya kusimamisha sanamu yote ya dhahabu akapiga mbiu mawaziri, maliwali, si makazi, si watunza hazina, si mawakili na watu wote waje katika uzinduzi wa sanamu aliyosimamisha mfalme Nebukadneza.
Nebukadneza.
Akatoa agizo gani?
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa.
Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Ehe. Ndiyo.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mpiga mbiu akasema, enyi watu wa kabila zote na taifa, ehe, mmeamriwa hivi, ndiyo, ehe, ehe, sawa, ehe, eh, aliyo. Kwa hiyo mfalme akasimamisha sanamu, na baada ya kusimamisha sanamu akafanya kufuru, akawaita watu waabudu nini? Na wakati katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa ngapi?
Sanamu.
Wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekataza ibada ya nini?
Ya sanamu
Nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu usivisujudie wala, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu, ni Mungu mwenye nawapatiliza maovu Sasa mfalme Nebukadneza akasimamisha sanamu, akawataka watu waje waiabudu sanamu hiyo, na matokeo yake vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa kusujudia sanamu.
chochote, kuvitumikia wako wivu, wana yao.
Utasoma kwa muda wako kitabu cha Danieli 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Wakatupwa katika tanuru la moto, lakini kilichotokea hawakuweza kuteketea, maana Yesu Kristo mwana wa Mungu alikwenda katika lile tanuru la moto na akawaokoa. Lakini kile ambacho Nebukadneza aliweza kupata, Nebukadneza alipata pigo. Soma kitabu cha Danieli 4 kuanzia mstari wa kwanza, utasoma kwa muda wako. Mfalme Nebukadneza alichukuliwa akapelekwa mapolini miaka 7, akala majani kama ng'ombe huko muda wa miaka na baada yake mfalme aliyefuatia na mfalme aliyefuatia na mfalme aliyefuatia, tunakuja kuona mfalme wa mwisho aliyekuwa anaitwa mfalme Belshaza.
7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa mwisho Belshaza Nini ambacho aliweza kukifanya? Belshaza alipopokea ufalme alifanya kosa moja lililosababisha ufalme wa Babeli ukaanguka na wakafuatia Wamedi na Wajemi. Kitabu cha Danieli 5 anza mstari wa kwanza.
Danieli 5 fungu lake la kwanza.
Anasemaje?
Belshaza mfalme alifanya, anasema aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu
Ehe. Kwa hiyo Belshaza baada ya kupokea ufalme, anasema Belshaza akawafanyia wakuu wake 1000 karamu Ehe.
kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Alafu ehe,
Belshaza alipokuwa akingoja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu
ehe, tulisoma katika kitabu cha Danieli 1 kwamba kuna vyombo vilivyokuwa vinatumika katika nyumba ya Mungu.
ya Mungu.
Sasa vililetwa na kuweka katika hekalu la mfalme Nebukadnezar la sanamu. Mfalme Belshaza akaagiza, baada ya kunywa pombe, akaagiza vile vyombo viletwe ili avinywee. Matokeo yake yalikuwa nini? Soma mstari wa 5.
Anasema fungu lake la 5, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Ehe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa.
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme.
Ehe. Haya maneno,
Ameuhesabu ufalme wako, na
soma kwa kufuata vituo.
anasema hivi, Nitarudia, na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako
Twende. Na tafasiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
na kuukomesha.
na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua.
Tekeli, umepimwa katika mizani, Alafu Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Kwa hiyo kumbe ufalme wa Babeli uliweza kuondolewa na matokeo yake akapewa Wamedi.
Na Wajemi.
Je, maneno hayo yalitimia? Kitabu cha Danieli 5 anza mstari wa 30.
5:30 inasomeka hivi, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Anasemaje? Twende. Barikiwa.
Usiku huo huo
Usiku huo huo wa karamu, ehe, sawa, akauawa, na Dario Mmedi akaupokea nini?
Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme. Ufalme, ufalme.
Akaupokea nini? Kwa hiyo kumbe utawala wa Babeli unaisha chini ya mfalme Belshaza. Kwa hiyo tuliona utawala wa Babeli kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539. Ilipofika mwaka wa 539, Dario Mmedi akaupokea ufalme. Kwa kuanzia mwaka wa 539 Wamedi na Wajemi na wao walianza kutawala. Kesho tutaendelea hapa. Na baada ya hapo walifuatia Wayunani mwaka gani? Kuanzia mwaka wa 331 kabla ya Kristo. Na baada ya Wayunani wanakuja kushindwa katika vita ya Paidina, wanashindwa na Warumi mwaka gani? Mwaka wa 168 baada ya Kristo. Na baada ya hapo wanakuja Warumi nao kuendelea. Inapofika mwaka wa 476 Warumi wanagawanyika. Rumi ilikuwa katika makundi mawili, kulikuwa na Rumi ya magharibi na kulikuwa na Rumi ya mashariki. Rumi ya mashariki ilikuwa inaitwa Rumi ya Kibizantine, alafu Rumi ya magharibi ndiyo iliyokuja kugawanyika, tukapata mataifa 10. Tutakuja kuiangalia, ambayo mataifa 10 hayo yamekwisha kusalia mataifa 7, ambayo matatu yaliweza kung'olewa. Tukifika katika Danieli 7 tutakuja kuona ambayo ilikuwa ni Heruli, Vandalis na Ostrogoths. Ni mataifa yaliyokuwepo, lakini katika historia ya ulimwengu leo hayapo. Na kama Babeli ilikuwepo, watu wa Mungu, ufalme ukaja ukaisha, wakafata Wamedi na Wajemi, wakafatia Wayunani, wakafata Rumi. Ndivyo na ujio wa Kristo mara ya pili lazima utimie. Kama Babeli walikuwepo wakaisha, wakafata Wamedi na Wajemi, kwa nini jiwe lisije kupiga nyayo? Na hizo nyayo itakuwa ni nini? Tutakuja kuona baada ya mataifa kufanya kung'oa mataifa matatu yakabaki 7, ambayo leo tunaita G7. Tutakuja kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema unabii lazima watu wakubali kujifunza Kama wana matumaini ya kwenda mbinguni, kama unaacha.
Amen.
Lakini kama una matumaini ya kwenda mbinguni, lazima uangazie unabii, uone ya kwamba katika historia ya ulimwengu tumefika wapi na wapi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuna muda. Na wapi tunaenda?
Tunaenda.
Kulingana na muda wetu, watu wa Mungu, leo tutaishia katika utawala wa Babeli, na tumeona utawala wa Babeli uliweza kuanguka, na baada ya kuanguka walifuatia Waamedi na Waajemi. Kesho tutakuja kuangalia Waamedi na Waajemi, hawa ndio Wairani wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yametabiriwa katika Biblia, lakini kwa sababu watu wanawekaga kwa pani hapa, wanaenda kanisani, wanafika kule wanakoroma, wanarudi nazo tena nyumbani, wanapaki kusoma mpaka Jumapili ijayo au Jumamosi ijayo, hawataweza kuelewa, na wachungaji wao wanawaambia mambo laini laini ili waendelee kukusanya sadaka.
Amina.
Hawataki kuwaambia ni wapi walipo katika historia ya ulimwengu, wajiandae kumlaki Kristo anapokuja mara ya pili. Watu wa Mungu, tuna wakati mchache. Tuna wakati mchache katika historia ya ulimwengu. Lazima kila mmoja atambue jukumu ni kufanya matengenezo, tabia yake ifanane na tabia ya Kristo. Kristo atakapokuja awe miongoni mwa wana na binti za ufalme wa Mungu. Mungu awabariki wote ambao mmesikiliza na yote mliyosikia. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Kesho utakapopambazuka, alika jirani zako, alika marafiki, waambie huku kuna mambo mazuri yanaelezwa kama ana nia ya kwenda mbinguni. Jua leo katika ulimwengu kuna watu wamejaza makanisa, shida si kwenda mbinguni. Wana shida gani? Ninapomalizia, soma kitabu cha Yohana nikuoneshe watu waliojaza makanisa leo ni watu wenye sifa mbili, alafu wenye sifa ya tatu ni wadogo, wachache sana. Sifa ya kwanza waliojaza makanisa ni watu gani? Nisomee kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 38.
Mathayo 12:38.
12:38. Sifa ya watu wa kwanza wanaojaza makanisa leo. Soma kama umefika.
Katika Mathayo 12:38 nisome kama ilivyoandikwa.
Twende. Anasemaje?
Inasema hivi mwalimu, hapa baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Ehe. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjia Yesu wakisemaje?
wakamjia wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Mwalimu. Kwa hiyo leo watu wengi wamejaa katika makanisa, wanasema wamemfuata Yesu, wanataka kuona nini? Kwa maana kwa kina Maposa wamejaa, si kwamba wanaambiwa maneno ya uzima, wanataka waone ishara.
Ishara.
Hilo ni kundi kubwa la watu. Kundi jingine ni lipi? Soma kitabu cha Yohana 6 na ule mstari wa 26. Kundi jingine ni hili. Kundi la kwanza ni waona ishara. Unadhani hapa tungekuwa tumekuja na viwete feki, wamekuja wanafanya hivi, alafu tunasema pokea, wanasimama. Unadhani hapa wasingekuwa wamejaa?
Wengi.
Lakini kwa sababu ya neno unawaona.
Hakuna.
Subiri, acha wadanganywe. Soma kama umefika hiyo.
Katika Yohana 6 inasomeka hivi mwalimu.
6:26 kitabu cha Yohana. Twende.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni,
Yesu akawajibu akasema, hili ni kundi lingine linalokimbizana katika madhehebu. Amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta.
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Hawa si kwamba waliona ishara ndio wanamfuata Yesu, kwa sababu bali
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kwa hiyo kundi lingine ni watu wanaopenda misaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanakwenda katika nyumba za ibada kwa ajili ya misaada.
Misaada.
Akipata msiba, spika kama hizi zije ziimbe kwaya kuanzia asubuhi zikeshe hadi jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Kwani wakiimba wataondoka bure?
Hakuna.
Si wanaacha mkate.
Sawa kabisa.
Sasa hao ndio wamejaa. Alafu wachache ni wapi ambao hawajajaa? Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 66 mpaka 68. Hao ndio wachache wanaoweza kufuatilia mambo haya. Hao wanaotafuta mikate utakuta tu wako wamekaa tena wanakaa na hivi tu. Soma kama ufika tumalizie.
Katika Yohana 6:66.
Twende.
Kwa ajili yayo, wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamemfuata wakaona sisi hatuwezi kuandamana na wewe.
wakarejea nyuma,
Tamka na andiko.
wasiandamane naye tena.
Ehe.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara,
Yesu akawaambia wale mitume 12, je,
je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
kwa sababu wale wameenda wanaopenda ishara, wanaopenda mikate, na nyinyi mnataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani?
Akasemaje? Bwana, twende kwa nani
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
wakati wewe unayo maneno ya uzima Kwa hiyo kundi ambalo litamfuata
Wa milele.
Halifuati mikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Linamfuata Kristo kwa sababu ana maneno Sasa si maneno tunaomwaga hapa, unaona watu wanayafuata?
ya uzima. Hakuna.
Si wanarudi nyuma Watu wanasema yale majamaa yanahubiri, unaona wanajitoa?
kabisa. Hakuna.
Tungekuwa tunaponyesha viwete hapa,
wangekuwa kama rundo.
Watu wa Mungu, acha niwaambie ukweli, neno la Mungu ndilo litakalo kuokoa. Hivi unadhani ukifanyiwa ishara ukapewa gari hilo na hela zimejaa ndio kupata uzima?
Hakuna.
Si utapotea tu Kwa hiyo kile kitakachokusaidia ni kusikia neno ambalo linaweza kufanya upate uzima wa nini?
kabisa. Wa milele.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Na tunapokwenda kuomba watu tusione aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikifika hapa ndio utasikia watu fika tena hapa. Tusione aibu watu wa Mungu. Tutaendelea kuwa hapa, tumebakiza siku chache, lakini kutakuwa na ubatizo kwa wale watakaokubali kujiunga na watu wa Mungu. Tutakuwa na ubatizo ili watu waendelee kumfanyia ibada Mungu wa kweli kwa kufuata maneno yake yanayosemwa kutokana na neno la Mungu, ili kupitia neno hilo watu waweze kuokolewa. Lakini kama mnahitaji maonesho mazingaombwe, na niliwaambia waganga wengi leo wamefungua makanisa. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa wajanja, hawafuati huko vichakani. Sasa leo wamefungua majumba mazuri, wanakutana nao humo, wanauziwa mchanga kijiko 1000, kijiko 2000. Unajiuza huu mchanga unakusaidia nini? Lakini kama tunahitaji kuokolewa, tunakwenda kuomba sasa. Kama kuna mtu mwenye ujasiri, na Yesu anasema ya kwamba yule atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu siku atakapokuja katika utukufu wa Baba yake atamuonea haya mtu huyo. Sasa kwa nini uonewe haya? Pale unaposikia neno la kweli ukaona ni kweli, kubali kulipokea na Yesu atakusaidia uweze kujua kile unachopaswa kutenda. Basi kulingana na muda, niwaombe tupige magoti tumshukuru Mungu kwa maneno mazuri aliyoweza kutupatia. Kama kuna mtu anatamani tuweze kuomba pamoja, basi nitamkaribisha ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa maneno mazuri yenye faraja ambayo umeweza kusema nasi jioni ya leo. Tumeweza kuuona mkono wako na uwepo wako. Watoto wako katika maeneo haya kitega uchumi wanaendelea kusikia ujumbe. Kuna pambano katika mioyo yao. Wapo wanaokubali ukweli, lakini kwa sababu shetani kama simba ungurumaye akiwatafuta wacha Mungu ili aweze kuwameza, wamekuwa na mashaka katika mioyo yao. Asante kwa sababu utawatia moyo hadi tunapoendelea kujifunza unabii huu na kuona vile historia ya ulimwengu inapotoka na inapofikia. Watie moyo Bwana, wasiwe miongoni mwa wale watakaopotea mwanao Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Asante kwa sababu utaendelea kusema nao, endelea kuwafariji katika mioyo, watie moyo kwamba hakuna marafiki watakao kwenda nao mbinguni, watie moyo kwamba hakuna wake watakao kwenda nao mbinguni, hakuna wazazi watakao kwenda nao mbinguni, bali ni mtu mmoja atakayekubali kukupokea ndiye atakayepata uzima wa milele. Maana hatuokolewi kama kundi, bali kila mmoja atakayekubali kukukiri wewe na mwana wako Yesu Kristo. Asante kwa sababu utatenda, tupatie nguvu tena kutakapopambazuka, turudishe maeneo haya kwa ajili ya kupiga kelele, kueleza watu ukweli wako. Zaidi ya yote, endelea kuwabariki viongozi, maana umewaweka wewe ili waendelee kuwasimamia watu katika ulimwengu huu. Endelea kuwapatia hekima wale wanaolinda ulinzi na usalama, endelea kuwa pamoja nao ili amani iendelee kudumu katika maeneo haya na nchi yetu Tanzania, ili neno lako kwa muda mfupi uliobaki watu waweze kuhubiriwa, hatimaye wakate shauri kukupokea wewe na mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu umesikia, tunaamini utatenda, ni kupitia jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, amina.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Niwatakie jioni njema. Wale ambao wanao katika biashara, niwatakie biashara njema. Lakini kuna wale watu kama Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitataja namba ya simu. Kama utapenda kuungana na kundi la Mungu, piga hiyo simu, tuma message. Kama utakuwa na mambo, mashauri, majifunzo, hata maombi pia. Sisi hatutangulizi maombi kwanza kwamba njoni hapa tuombe mpokee. Tunatanguliza neno ili neno likuokoe. Kama kuna mtu anahitaji maombi, nitataja namba ya simu. Wakati wowote unaweza ukapiga simu tukafika kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Namba ni 07 60 10 45 57, 07 60 10 45 57.
Muwe na usiku mwema na Mungu awabariki.
Basi Bwana mbariki mwalimu ambaye ameshuka jukwani hapo kwa ajili ya kutuinjilisha na kupatia maneno mazuri. Bila hiana kabisa nimeendelea kutambulisha kundi hili la watu wa Mungu. Ni watu wa Mungu wanaompenda Mungu. Sisi ni Waadventista wa Sabato, wana matengenezo. Kwa hivyo ukisikia habari kama hizi zinapatikana katika kanisa la Mungu hili, kanisa la Mungu la wana matengenezo. Na mimi hata wewe ni shahidi, hujawahi kusikia haya yakifundishwa, lakini ikiwa utakubali kuja katika kanisa hili utafundishwa mambo mazuri, nawe pia utakwenda kufundisha mambo mazuri. Lakini ikiwa utakubali kuendelea kukubali kukaa huko, utaendelea kudanganywa na utaendelea kudanganywa. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha tena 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 kunapopambazuka kesho asubuhi kufika masaa ya mchana, jioni ile saa 9 tutakuwa hapa, tunakuwa na vipindi viwili na hatimaye tunakuwa tunatamatisha katika vipindi hivyo viwili. Bwana akubariki na kila ambacho umesikia, Bwana ametoa namba ambayo kama kuna mtu ana changamoto atutafuta.